Nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, ndio. Imba tena, ukisema ndio, ukisema ndio. Tena imba, ukisema ndio. Nani awezaye kupinga? Mwanadamu nani? Mwanadamu nani? Mwanadamu nani? Mwanadamu nani? Uzima wetu. Inua mkono wako wa kuume tu hivyo. Inua mkono wako. Uzima wetu, uzima wetu. Haleluya. Imba kwa roho, uzima wangu, uzima wangu. Imba tena, uzima wangu wetu mikononi mwako. Haku. Baba uabudiwe, Baba utukuzwe kwenye madhabahu hii. Tunataka unene, sisi tunyamaze asubuhi ya leo. Tunataka tusikie utukufu wako hapa asubuhi ya leo. Tunataka tukusikie asubuhi ya leo. Tunataka tusikie nguvu zako asubuhi ya leo. Tunataka unene hapa asubuhi ya leo Bwana. Tunanyamaza unene, tunaketi usimame. Tunakuishia wewe ambawe ulikuwako na uko na utaendelea kuwako. Twakuabudu, uzima wetu unakuwa katika mikono yako. Twakusujudia katika Yesu. Amen. Neema ya Yesu na amani tokayo Mungu Baba iwe na ninyi nyote kwenye mchana wa leo. Tunasoma neno la Mungu la mchana wa leo kwa kitabu cha Yeremia sura 6 aya 16. Yeremia sura 6 aya 16. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaweza kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Ni neno la Mungu, ulipokee na ulishangilie. Amina. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Naweka kistari katika ile see ya ile msemo, kuuliza mapito ya zamani, Ili tupate kuifuata na baadaye tutapata raha katika nafsi zetu. Kwa nini nimesukumwa kusoma maneno haya? Nimesukumwa kusoma maneno haya na shabaha tatu kubwa zifuatazo. Moja, ni kwa sababu ninataka kukamilisha na kuleta usikivu wa zaidi ajili ya somo ya tarehe 2 mwezi wa 6 iliyozungumzia juu ya msingi na msingi. Lakini shabaha yangu ya pili kubwa ni kwa ajili ya kukumbusha ajili ya ujumbe. Ninaona kama media ya kwa pamoja, ajili ya ujumbe tulioupokea tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu, ambayo ililetwa na ule mjakazi kutoka 5ième CELPA Uzima Chadu, ambayo iliyotuambia kanisa lirudi kwenye msingi wake wa zamani. Alafu mambo haya mawili yamenisukuma niwe na la tatu, ambayo ilinikumbusha hali na hewa ya kanisa la Nayoti tangu mwaka wa 2015 mpaka mwezi wa 8 mwaka wa 2019. Tufahamishe kuwa maendeleo ya kanisa, yani mambo ya kiroho, mambo yanayohusu imani yetu, yapo mambo ambayo haiwezi kusahaulika. Ikisahaulika, imani itazembea. Cha pili, yapo mambo kwa habari ya kanisa, kwa habari ya imani, kwa habari ya kiroho haiwezi kubadilika miaka baada ya miaka. Hapa ndipo ninaweka kistari zaidi. Yapo mambo katika mwenendo wa imani yetu ya Ukristo vile ilikuwa wakati wa Yesu mwanzilishi wa kanisa, vile ilikuwa wakati wa mitume, vile imekuwa kwa mababu waliotuletea Injili, vile itakuwa hata sasa kwa kanisa la Nayoti, bila kuibadilisha, bila kuigeuza, bila kuimodernize, kwa sababu habari za kiroho ziko moderne tangu kutoka mbinguni, hazina haja ya kuwa modernize. Ziko kamilifu, ziko takatifu. Hata tutaenda kwenye teolojia, tuende kufanya maitrise, tufanye doktora, kama tutarudi hakutakuwa chochote kile tutakibadilisha kusema hatutajazwa tena hivi, hatutahubiri tena hivi. Hili neno lilikuwa kwa Wakorinto, haliko tena kwenu ninyi Wanayoti, lilikuwa kwa Waebrania, kwetu sisi haituelekei. Alafu sisi wanainjili, Biblia ni neno la Mungu na tunahakikisha pamoja na Paulo kwamba kila neno lote lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema.
Amen.
Tunaweza kubadilisha majengo, tunaweza badilisha liturujia, tunaweza badilisha sijui namna yetu ya katiba ya uongozi wa kanisa, lakini yapo mambo mengine hayawezi kubadilika kamwe, yanabakia vile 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 kanisa liliipokea na ni vile linakomaa katika habari hizo. Haya ndiyo yanatugeukia kuwa msingi wetu. Yakibadilika inageuka ni misingi mingine, lakini kama ni msingi itabakia vivyo hivyo bila changement. Hii ndiyo neno lenye mimi nasoma kwa Waefeso sura 2 aya yake ya 20, nayo inasema, nanyi mumejengwa Juu ya msingi wa mitume na manabii. Haiko mumejengwa juu ya mitume na juu ya manabii. Never. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tena haimaanishi mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Inamaanisha upo msingi uliowekwa tangu kale, uliowekwa tangu zamani. Manabii walipotokea wakajenga juu ya msingi ule, lakini mitume waliokuja baada yao hawakubadilisha, wakajenga juu ya ule ule. Vivyo hivyo na yote anayekuja baadaye hachagui msingi wake, hajichagulii msingi mwingine, anajenga juu ya msingi ule ule bila ya kubadilisha, hata ugeuza. Hata CELPA itabadilisha katiba, itabadilisha uongozi, lakini l'Eglise universelle, kanisa la Kristo linabakia kwa ile ile msingi ambayo manabii walianzia, wakaendelea, wakaja mitume, na Mwira atajenga juu ya ule ule msingi bila ya kubadilisha, bila ya kugeuza. Na misingi mingine hailingani na sisi. Ni vigumu mwenye hakuamka na sikio la kiroho alielewe, lakini yule aliyeamka na sikio la tatu la kuelewa atanielewa. Bwana Yesu awape ile neema.
Amen.
Hii ndiyo maana imenisukuma niingie katika Yeremia 6:16. Bwana asema hivi: simameni katika njia iliyo kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Sa mtaingia katika ile njia iliyo kuu kwenye masanga njia, mtauliza hivi: iwapi njia iliyo njema? Na baadaye tuifuate, ili tuone kana kwamba tutapata tena raha katika nafsi zetu. Tunapozungumzia neno hili ni sawasawa na lile neno alilolisema Paulo, akaambia Wakristo wa Korintho, munifuate kama vile nilivyofuata Kristo.
Amen.
Na akija mtu mwingine anawaletea injili ya namna nyingine nyingine, na alaaniwe. Awe malaika, awe mimi Paulo, nirudi tena niwaambie ile niliwaambia juzi na jana nilidanganyika, lakini leo hii ndiyo. Na Paulo anasema hata na mimi nikiwaletea tofauti na ile niliwaletea, na nilaaniwe.
Amen.
Neno hili ni sawasawa na Waebrania sura zake 13 na aya yake ya 7, nayo inasemaje? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo wao, iigeni imani yao. Hautasikia nikwambie useme amina leo. Ukisikia uiseme, unaisema. Ukisikia usinzie, usinzie. Inafuatana na namna unavyojenga juu ya huo msingi. Waebrania hawa 13:7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo wao, iigeni imani yao.
Amen.
Niko nawapeleka polepole. Ni sawa sawa na kuambia Wakristo wa hapa Nayoti, tuulize wale walioanza kazi ya Mungu hapa 2015 mpaka.
Na hawa waliokuja juzi na jana watuulize, hivi na ndivyo kanisa lilikuwa, hivi na njo mlikuwa mnaimba, hivi na njo mlikuwa mnatoa, hivi na njo mlikuwa mnaangaliana. Nikirudi katika lile neno, ingieni katika masanga njia mkaulize habari za waliotangulia. Inamaanisha tuwaulize, je, na ninyi mliimba pamoja na pantalo? Je, na ninyi mlioanzisha kanisa, na ninyi mliimbaga na mna nywele ndefu bandia? Je, na ninyi mliimbaga na hamfungi vitambaa? Je, na ninyi mliimbaga na mnaimba na mishwari na mnahubiri na mishwari? Je, na ninyi mliombea watu na kuwapatia maji? Je, na ninyi mlikuwa mnaomba na kuwafuatilia watu hela ajili ya mahitaji? Je, na ninyi mliomba na wakati mliomba mnafunga tu macho na mnatabiria watu vya akili zenu na vyenye havitoki katika Roho Mtakatifu? Ilikuwaje? Je, na ninyi mlikuwa mnaimba na mnaomba na mnakwazana na mnanungunikiana na mnafitina? Je, na ninyi mlihubiri na mkiwa na madawa, mlihubiri na mkiwa wazinifu? Ingieni kwenye masanga njia mkaulize habari za mapito Yesus Kristus boboshe rabaraganda, mkaulize mapito ya wale waliotangulia Yesu Bwana, mkaulize, je, na nyinyi mliimba na kiburi? Je, na ninyi mliimba na mnakwazana? Je, na ninyi mliimba na mna wivu na fitina? Je, na ninyi mlikuja kanisani na hamupendani? Je, na ninyi aya, je, na eski inawezekana na ninyi mliingia katika makanisa ya majamaa na Mungu anasema na nyie muulize habari za waliotangulia, muulize wale walioanzisha kanisa, muwaulize, je, ili lilikuwa ndani ya kanisa la Kaziba, la Burhinyi, la Ngweshe? Kama hauko Mzibaziba hauingie mwa ile baraza, kama hauko Wangweshe hauingie mwa ile baraza, hauko Wakabare hauingie. Mubaulize, je, na nyinyi makanisa ze mulianza zilikuwa vile? Eske na nyinyi mulipata neema ya kuhubiri na mnaelewa hamkuomba? Siwezi pata amina kwa hizo habari, lakini mimi sikuitwa kusudi nipewe amina kutoka kwenu. Wapo watu wengi hawatafakari. Maneno inaweza kuja, sisi tunaipuuzia, lakini kumbe yuko Bwana wenye kusindikiza neno na anasema haliwezi kunirudilia, na haliyatimiza matakwa yao. Kanisa mnaenda wapi? Wachungaji mnaenda wapi? Wazee wa kanisa mnaenda wapi? Wakristo mnaenda wapi? Mashemasi mnaenda wapi? Waombaji mnaenda wapi? Mlio nayo leo, hali mlio nayo leo, mmejifunza kwa nani? Mmeitosha wapi? Ni kwa wale waliotuletea injili au kwa msingi uliotangulia? Hii tuko nayo leo tukaikopie kwa manabii au tukaikopie kwa mitume? Sababu Biblia imetuwekea reference, imetuwekea ligne, imetuwekea principe, imetuwekea mstari, imetuwekea kanuni ya kufuata. Tujifunze kwa waliotangulia, ya zaidi tujifunze mwenendo wao na tuige imani yao. Paulo katika dhamiri safi anawageukia Wakorintho, anawaambia pamoja na dhamiri safi ninaelewa kila kokote nilikokanyaga, nilikanyaga katika mapenzi ya Mungu. Nikiondoa mguu na nyinyi muiweke pale, msiiweke kwenye sikuiweka, munifuate kama vile nilivyofuata Kristo. Unafuata nani leo? Nani ndio reference yako?
Nani katika mitume na manabii akaishi vile unavyoishi? Nani katika wale walikuhubiriaga Injili, wale mababu waliotuletea Injili? Mimi nawashuhudia leo, akafufuka Paulo, akafufuka Petro, akafufuka Yohana, wakimuingiza mu makanisa zetu, hata itika kama anaingia kanisani. Waanzilishi wa Eglise Primitive, angalieni ninyi wenyewe. Tukiondoka mwa hii kanisa, niache mambo ya kiroho, kwa sababu ya kiroho ni ya Mungu. Nizungumze hata ya nje, nizungumze hata ya kuangalia nje. Tukitoka mwa hii kanisa, tukitoka mwa hizi makanisa, na mimi natoka munganda, mashono sawa sawa, mapambo sawa sawa, vichwa sawa sawa, tabia sawa sawa, kunena sawa sawa, kunyolewa sawa sawa, kushonesha sawa sawa. Mitume wa wapi? Manabii wa wapi? Wachakazi wa wapi? Mimi mwenzenu napenda kwenda mbinguni. Napenda kwenda mbinguni. Nairudia tena, napenda kwenda mbinguni. Nairudia tena, napenda kwenda mbinguni. Sina lengo lingine. Au utoe cha kumi au uiache. Cha muhimu ni hakikisho umeacha dhambi, unafuata nyayo zangu kama vile nilivyofuata Kristo. Dhamiri yangu shuhudia, bado siyatoka katika mapenzi ya Mungu. Na Roho akiuliza nani anajua naweza enda mbinguni leo, naweza kuweka kidole, sababu dhamiri zangu zinanishuhudia. Ikiwa unaitika neno hili, unifuate kama vile nilivyomfuata Kristo. Acha misingi, jenga juu ya msingi ulio imara. Na msingi wetu ni Yesu Kristo. Msingi wetu ni Yesu. Msingi wetu ni Yesu. Narudia tena, tutajenga ni juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo. Hata ukauke, hata usinijali, hata usilijali neno hili, lakini aliyelileta anaelewa roho yenye analenga. Aliacha 99 akafuata roho moja. Na ninajua Mungu anaweza nipa maneno haya, haiko kwa ajili yenu ninyi nyote, inaweza kuwa kwa ajili ninyi nyote, ili kwamba waharifu juu ya hukumu itakayokuja, lakini inaweza kuwa juu ya roho mmoja ambaye anataka iokoke, maana sio wote wasikiao neno la Mungu waokoka. Nakumbuka Nayoti ya kale, nakumbuka Nayoti ya 2015. Usiku wa leo nilifikiri, nilitoa machozi kumlango nikiomba, nilijiuliza kama ni ibilisi, kama ni mwanadamu. Na katika roho ya kikuhani na katika roho ya mafuta nililaani roho ile yote ambayo shetani aliipitia ili ikusemee mu masikio, ikunyang'anye asili ya nguvu zako. Kama ni baba, kama ni mama, ninamrudisha njia saba katika mafuta na uwezo aliyoweka Baba juu ya kichwa changu. Nasimama kwa hii madhabahu leo, kila aliyetuondolea hali yetu ya msingi wa kale na mlaani katika jina la Yesu, kwa sababu nimemhubiri hakubadilika, kwa sababu nimemwombea hakubadilika. Alafu leo hauna cha kunihukumu kwa sababu nitangaze maneno yale, sababu nilipomwombea haukunikumbusha, sababu nilipofunga juu yake haukukua, sababu nilipomwita kumuonya haukukua. Ndiyo maana katika uwezo niliyopewa na katika mamlaka iliyo juu yangu, aliyepitiwa na shetani akanyang'anya Wakristo wa Nayoti, akawasemea mu masikio, akakugonganisha na X, akakugonganisha na Y, na mulaani na muondoa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Biblia, atakaye kwanza hata mmoja wa hawa afungiwe jiwe shingoni, atumbukiziwe gengeni na wala asirudi. Ilipojengwa hekalu, Watu wengine wakajazwa, wengine wakalia. Wamoja wanajazwa na wengine wanalia. Mwenye hasomi Biblia zaidi hayaelewa niko wapi. Wamoja walijazwa kwa sababu wao yale walioyaona ndiyo ya kwanza wayaone, na kwao walihisi kwamba hii ni utukufu. Wewe mshiuliza Biblia yako, lakini wale wenye miaka kubwa wakalia. Uliza Ezra na Nehemia, watakuambia walipowauliza wanalilia nini. Bonifasi au yasomaga pale, wakasema tunakumbuka utukufu wa hekalu la kale. Vijana walioona utukufu wa hekalu la sasa wakahisi kwamba na ndio utukufu, lakini mababu waliona utukufu wa kale wakalia. Hii yenye muko mnaona sio kanisa, haiko hivi ndio kanisa ilikuwaga. Benzetu wenye vilonda, kama walikuwa na vilonda wakiingia kanisani wanapona, lakini leo ni mkanisa tunatosha vilonda, lakini wenye walikuwa wanalumia wakiingia kanisani ni sawa vile wanawapa dawa, ni sawa maji baridi kwenye vidonda. Wakiingia kanisani wanapona roho na mwili. Wakiingia kanisani ndoa zinajengwa. Alikuwa yatima, akiingia tu kanisani mule anapata baba, anapata mama. Alikuwa anaonewa, akiingia tu kanisani anakutana rafiki, anakutana wa kumfariji. Lakini leo tunakula na tunaumizana. Tunakula na tunaumizana. Kwa nini kurudilia mapito ya zamani japokuwa tunakuwa katika mapito ya sasa? Kwa nini? Kwa nini sibe tuko 2000 combien? Sasa unanyamaza Juma anakuuliza ni pumbavu. Shibe tuko 2024. Meba turudishe kuane labda 03. Comment se fait-il que hata ninyi hapa leo walimu mko mnafanya recyclage? Methodologie ya enseignement, méthode mlitumikisha juzi na jana, leo mnasema haiko tena adapté. Meangalieni mambo ya kiroho, wanatuambia 2024 turudie vitu ya Yesu ya mzeroto. Yesu nisaidie, nipe hata mtu mmoja atakayenisikiliza Baba, nipe hata nafsi moja itaokoka. Nisaidie wewe uliyeniita, hata roho moja inielewe Jehova. Kwa nini pengine bako bana modernize, bako banabadilisha kila kitu, mashine banabadilisha, kushona banabadilisha, hata majengo leo inabadilika. Penye balijenga mudemil leo ku après 24 bako banaona habajengi tena kitu, lakini sisi banatuambia retour à l'authenticité. Yesu nisaidie. Lakini Nayoti banamwambia sikukuleta hapa mwa industrie kwa sababu Bugabo ilijaa, kwa sababu sijui Seirema iliala, sijui kwa sababu hapa kama tuna sepake gani iliala, haiko kwa sababu Selpi Betani hapa iliala, haiko juu ya la Gloire iko hapa iliala, haiko juu Selpa kanisa mama iliala. Lakini soma Biblia, ninataka kutengeneza maagano mapya. Alikuleta hapa ni juu ya maagano mapya. Makanisa haikuyala, makanisa haikujaa. Oh, lakini alikuleta hapa.
Ni agano mpya iwabebe. Nashangaa periode ya Yesu hatukusikia ba docteur en théologie, hatukusikia ba licencié en théologie, hatukusikia ba gradué en théologie, hatukusikia ba licencié en théologie, hatukusikia. Lakini angalieni kanisa ilivyoenda. Ninyi mliookoka katika shirika letu, sitazungumzia mashirika mengine. Ninaona wadwaye wawili hapa wanaweza kuwa labda walifikaka wakati ya ILM. Sisi watoto wetu tukabatizwa Mselza, ninyi baselpa mnawaza kama na njoo vile mambo ilikuwa. Tuliongozwa na wenye hawakwenda kushule la Biblia. Niwaibie siri, shirika letu lilikuwa linaandaa kubadilisha katiba mpya, na juzi walituita tunaikala asetufanye amendment, na wanasema kila mwenye hana master hata ingia tena muongozi wa CELPA. Ndio katiba yetu itakuwa vote bien. Mwenye hana master hawezi ongoza, mwenye haiko docteur en théologie hawezi ongoza tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema il faut situer l'évangile, maliza we théologien mwenzangu, dans le temps et dans l'espace. Bwana wa kanisa aliyelifia msalaba 12 heures juste iko uchi kumsalaba. Kale kanguo ke mnaona kama naweka juu yake ni juu tu ya heshima, lakini uchi msalaba. Un garçon de 33 ans anunue kanisa, kisha aone Mwira analichezea, aone wewe unalichezea. Mwenye kanisa anasema hivi, mnirudilie mimi ambaye ni msingi mkubwa, ambaye ni mwamba, na ninyi mnageuka jiwe ndogo juu yangu. Na anasema hata zoruba ije, hata kisulisuli ije, kama mlijengwa juu ya ule mwamba, hata CELPA ibadilike, sense ibadilike, CEPAC, seka, senka, wao ni wanadamu, lakini waliojengwa juu ya msingi watabakia imara, watabakia vile vile, hata milima ijapopepesuka, mwenye haki wa Mungu atakuwa juu ya hiyo msingi. Kama Baba alileta ujumbe huu, anataka turudishe context niliyoichagua kwa kufundisha somo hili ni ya Yeremia. Somo hili sitalifunza tu leo, ninahisi kwamba litanichukulia muda mrefu. Nihakikishe kwamba hata roho moya nimeirudisha juu ya msingi. Nibakie katika yale maneno ya Ezekiel sura ya 2, anasema hata kama hawatasikia lakini wajue nabii alipita kwao. Na mimi juu ya madhabahu haya niko na nawa mikono yangu, niko naondoa damu yenu juu ya kichwa changu, nikiwaambia mtu akimfuata Kristo atajikana. Context ya Yeremia ilikuwa gani? Nini ilisukuma Mungu amwambie Yeremia, wende ambia watu waulize mapito ya zamani? Juu vyenye bako amo habina reference, vyenye bako wanafanya habiyakuwa. Niko naangalia nyimbo zao, sijui wanazitunga kwa nani. Niko naangalia jinsi wanaanza cheza. Wapendwa katika Kristo, niliifuata video ya mwimbaji mmoja ambaye sitamtaja.
Ambaye alikuwa na konsere hapa juzi, nani mwenye aliifuata naye? Mustade yetu ya Martyrs de l'Indépendance kule Kinshasa, hakuna mwingine aliifuata. Mtie vidole juu, msimame nyiwe mliifuata. Siko nawaona vizuri, kumbe na mimi nilifuata. Wewe uko na mtoto ulitia kidole, usijali. Nani alibarikiwa mwenyewe? Msiketi bado, mimi nauliza nani, munipe vyenye vilibabariki. Nani alibarikiwa mwenyewe? Mwikale ni conseil ya Kikristo. Meangalia vyenye vilifanyika ndani. Simtaji jina, sipendi nimtaje jina, lakini nikinyamazia aliyoifanya ninaiunga mkono na ninaharibu wenye waliifuata na wataifuata baadaye. Kuko mwenye aliasiste entre yake, kuko mwaliona beba litangulia, kuko mwaliona matendo ilitangulia. C'est catégoriquement satanique. Aleni satanique. Pratique za kifrimason aleni. Angalia watu wangapi waliingia kuvifuata. Angalia wangapi walishangilia. Angalia wachungaji wangapi waliingia. Lakini Mungu anayetupenda, Mungu alipendaye kanisa lake, analiarifu kwa sauti ya upole upole, anapitia watu wa chini chini, penye hawajui kuvala, hawajui Kiswahili, hawakusomaga, banabeba tu Biblia mu mkono, meme wenyewe hawawezi kuifanya nini? Hawawezi kuifungua, isipokuwa waambie tu unisomee. Lakini wale ndio anapitia, anawatuma anawaambia, hawa wenye wangali ninawaonea huruma, mwende muwaambie le plus tôt possible barudie kwenye msingi, maana vitu vinaenda kuharibika, maana vitu vinaenda kuharibika na watu watamezwa bila ya kuelewa. Lakini amearifu Mwira, alimwambia Mwira, rudia haraka. Siwezi kuazika hata hamujazwe hata hamu seme amina mingi leo, kwa sababu ninaelewa mambo matatu. Moya, wale wenye wananielewa muda yao mrefu ni ya kutafakari. Lakini mbili, ninaelewa wengine ambao walipata neema mbaya sawa ya Yuda. Anatembea na Yesu Kristo miaka ile yote akakosa msingi. Siamini bahati nyingine gani kama mtu aingie mkanisa ibatamwambia hii ni dhambi uiache uende mbinguni. Yeremia sura 6 aya yake ya kwanza ndiyo shabaha ya kwanza, ndiyo kusudi ya kwanza ye ilisukuma Mungu anamwambia Yeremia, wende uniambilie mabaki. Ninafurahia ujumbe wa siku ya pili, nayo ilituambia hata kama wengine hawaoni, lakini Mungu yuko hapa. Na Samuel yabudu, niliona vumbi, nilijiuliza nani anaweza kumwona Mungu mwa vumbi isipokuwa aliye na macho ya roho. Kwa namna tunaikala hivi, nani anaweza ona Mungu hapa? Wangapi walikuwa siku ya pili kwa ujumbe ya siku ya pili? Weke vidole juu. Mungu awabariki, naona mko wengi. Na kisha ibada, mtu mmoja ananiambia kweli huyu mama ni mjakazi, kwa sababu vyenye alisema na mimi navionaga hapa, hata kama siambiage mtu. Na mimi nisingemuona Mungu hapa kama nilishaka toka. Sababu ya kunisababisha kutoka ni vingi. Aya ya kwanza ya sura ya 6, Kipande chake cha mwisho. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana mabaya yanachungulia toka kaskazini na uharibifu mkuu. Kwa nini Wakristo warudie kwenye msingi? Kwa sababu mabaya na uharibifu inatazama kanisa hili. Kwa nini Roho atusogeze, atuweke kwa lile jiwe? Kwa sababu shetani yuko mlabo na wajumbe wake, ameleta uharibifu na ubaya, na inatugeta. Cha pili, nataka nikamilishe sasa. Cha pili inapatikana kwa ule ule Yeremia, sababu context yake ndio tuko ndani. Yule yule Yeremia sura 6 aya ya 4, kipande yake ya mwisho. Ole wetu kwa kuwa mchana umeanza kupungua, vivuli vya jioni vimezidi kuwa virefu. Sunisaidie Mungu, roho moya inielewe hapa. Nijalie neema Yesu, mtu mmoja aelewe haya maneno. Sababu gani turudi kwenye msingi? Kwa sababu nuru ya mchana inaanza kupungua. Juu ya nini kanisa tuwe macho haraka? Kwa sababu nuru ya mchana inaanza kupungua. Vivuli vya jioni, oh, ndivyo vimekuwa virefu. Inamaanisha nini? Nuru iko inatoka polepole makanisani na giza iko inaingia. Wakati mwingine nilijuta nikasema, kwa nini Mungu ulinifanya nianze kushiriki vikao vya hawa watu wasiokuwa na nidhamu? Nikasikia sawa vile vinataka kuchafua masikio yangu na moyo wangu. Lakini kwa wakati mwingine Roho aletaye nuru akaniangazia, akaniambia, mwanangu, nilikuweka humo ndani ili uelewe nyakati na majira. Sikukuweka humu ujifunze kwao, lakini uelewe nyakati na majira. Mimi nawaambia nuru ipi inakimbia. Mimi nawaambia nuru ipi inakimbia. Vivuli vya jioni ndio viko virefu. Na mjumbe wa siku ya pili alituambia tulishakuwa saa ngapi? Hakuna benye tuko nabo benye wanakumbuka. Hamkukesha ninyi sawa sawa na mimi. Nani anakumbuka? Alikuja hapa anatuambia Roho Mtakatifu amenituma niwaambie leo kanisa mnaishi saa ngapi? Nani anakumbuka? Bali sisema au kusema tu jioni, juu jioni inaweza kuanza saa fulani mpaka saa fulani. Mseme na sauti moja, mbili, tatu. Akatuambia mwisho kwa 18h. Boniface, wewe niko naangalia kwa haraka haraka. Inamaanisha kuna bakia saa ngapi bwingi? No. Et d'ailleurs, est-ce que inaomba ifike 19h ndio giza ikuye au ikifika 18h15 na giza inafanya nini? Ambia aliye pembeni, nuru iki inakimbia. Inaomba giza yenye itakuya itatukutana tuko kumsingi, hata giza ije, kama tuko kumsingi hatutaanguka, hatutajikwaa, sababu tutaimarika juu ya ile msingi. Kutakuwa kitu inatubana, kutakuwa kitu inatubakilisha. Tutafanana Israeli Gosheni, ambayo giza ilizunguka Misri, lakini nuru ilibakia, ilibakia.
Nipe neema mtu mmoja nielewe. Nisaidie Roho wa Baba. Rudi kwenye msingi haraka. Rudi haraka, vitu vinaenda haribika. Kanisa la Nayoti, rudi haraka. Rudisha hii miguu yenye ilishakuwa pembeni. Irudishe giza isikukute nje. Rudia nyumbani mwa Baba, giza isikukute nje. Rudia katika huduma, giza isikukute nje. Rudia katika maombi, rudia. Yesu nisaidie. Rudi haraka. Vivuli vya jioni vinakuja na ni virefu.
Mimi Bwana ninalia machozi, dunia imelewalewa kama mlevi. Angalieni jinsi mnavyoenenda, siku zinakaribia. Iweni tayari, kesheni kila saa na kila dakika.
Sikia, vivuli vimekuwa virefu. Ninawashuhudieni wana wa Mungu, ninawashuhudieni, hata tuombe, hata tufunge, twende milimani, wasi utaongezeka. Hakuna assurance ingine, hata moto iende, hata kura ikatike, kama mtu anajua iko nyumbani hawezi, sababu hata mugiza mtu anametriza kamilango ya mumwake. Ninarudia tena, ninawaambia mwache giza ifike na mlishakuwa ndani, mwache giza nje akute ndani, maana kama uko ndani unametrizaka. Hii njo mlango ya chumba, hii njo ya batoto, hii njo salo, hapa parezi na kuaga. Hata ni mugiza utatembea. Giza kubwa haimuzuii aliyetuita kuona. Giza kubwa haimuzuii kutuchunga, haimuzuii kutulinda. Rudini kwenye msingi.
Yesu Kristo ndiye msingi.
Rudini kwenye msingi.
Haleluya. Haleluya.
Cha tatu na ndicho cha mwisho, na niombe Mungu. Niko katika Yeremia sura 6. Nitafurahi ile hayo iprojekte sasa tumalize nayo. Yeremia sura 6 aya 13 mpaka aya ya 14. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nyote ninyi wenye kuwa chini muweke macho hapa. Na matumaini Roho wa Mungu atawapa neema ya kuelewa. Wenye wako kwenye mgongo wetu hawasome projection, mfungue Biblia zenu. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, tangu nabii hata kuhani. Ngoja, hauyaelewa kwa nini tutarudia kwa msingi? Hata waliotazamiwa kama wateule wamechanganyikiwa. Neema cha kushangaza, hata yule aliyekuhubiri akakubatiza kwa leo bakipima mfano ile ninaleta ni yeye anakuwa na imani chini kuliko yako wewe aliyekubatiza. Sio wote, akina fulani. Narudi, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa, iko sawa, msomi tena pamoja na mimi, miongoni mwa kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nani?
Nabii.
Tangu nabii hata kuhani, kila Mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Ya tatu, tusingekuwa na Roho Mtakatifu msaidizi, mama, ningesema ole wetu sisi tuliookoka zamani, ole wetu. Mtoto wa École du Dimanche, Mkristo, soi-disant nabii, makuhani, ndio wachungaji wote. Utahisi kwamba Nayoth ndio mbaya, kumbe kwenye utaenda ndiyo mbaya zaidi. Utakimbia mchungaji Mwira kwa sababu yeye anakuwa mkali, anakemeaga dhambi, kumbe kwenye unaenda ni udanganyifu mtupu. Siwahubiri hii kusudi mniandamie, siwahubiri hii kwa sababu mubakie hapa. Ninawahubiri hii nihakikishe mmerudi kwenye msingi. Angalieni ninyi wenyewe leo, hata Wakristo wako wanaelewa huyu baba amezini na ni mchungaji wao, lakini wanasema basi yeye ndio wa kwanza kuzini. Naeleweka? Wale wale aliozini nao, wale wale aliozini nao, na ndio wanamtetea, wanasema basi yeye ndio wa kwanza kufanya uasherati, kwa sababu tokea mtoto mpaka mkubwa wote ni watamani. Kwa sababu tokea nabii hadi kuhani wote ni wadanganyifu. Asifiwe Mungu Baba aliyekuita, aliyeniita, kwa sababu hata hivi kuna mabaki ya Mungu. Asingejua Mungu Baba kwamba ana mabaki, hangewaletea neno hili. Analileta kwa ajili ya maneno mawili: mabaki yake wabakie kwenye msingi, lakini na wenye wanataka kutoka kwenye msingi warudi tena. Aya ya kufuata na baadaye tuombe. Twende. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala bali.
Amani. Hapana amani.
Distraction total. Pokeeni baraka, hairesi. Pokeeni nyumba, hairesi. Pokeeni uponyaji, hairesi. Lakini sasa tunaondoka, cha wapi kimebadilika?
Hakuna.
Leteni sadaka fulani mtafunguliwa. Leteni sadaka fulani mtapona. Fanyeni hiki itakuwa hiki. Bwana anawajua, neema inatosha, lakini dhambi zinajaa, lakini ubaya unajaa, na wanadanganya makanisa na zinajaa na zinakuwa nyingi, na wanawaambia amani, amani, na kumbe hakuna amani. Twende aya ya mwisho, sienda isoma tena.
Je,
Unaweza sema je, mbona hamsemi?
je, walita
Walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo.
la
Mbona hamjibii?
la.
Mnasikia ndio ulizo gani? Ninavisema wazi juu zambi, naomba tuitangaze. Mtu mmoja tunamuita Mu district yetu tunamuuliza, ni kweli hii dhambi uliifanya? Anasema ndio nilifanya mimi. Mwingie mkanisa yangu mtashangaa, watu wako wanajazwa tu. Asali anacheka jua na mjua. Tulikuwa wanaume karibuni 10, hakuna mwenye hakulia. Tulikuwa wanaume, hakuna mwenye hakulia. Representant legal wetu akalia sawa bebe, akalia sawa mtoto, akasema ole wangu kuongoza community yenyewe kama wachungaji wa namna hii. Ni kweli ulifanya uzinifu? Anasema ndio nilifanya mimi. Mkishuka mkanisa yangu hamwezi jiambia, macho inakauka. Anasema na ujasiri. Soma. Kwa nini tutarudi kwa msingi? Kwa sababu viongozi wetu wako wanafanya ubaya mchana kutwa na hawatahayariki. Kutaharika maana yake nini, papa mpendwa? Habaregrete. Wanavifanya wazi lakini hawaregrete. Hawakutahayarika hata kidogo, wala iko sawa, msome tena na mimi, wala hawakuweza kuona haya uso. Malize basi, itakuwaje? Wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Amen.
Leo hakuna conclusion kwa sababu somo litaendelea. Ukisikia utapiga magoti, utaipiga. Ukisikia utasimama, utasimama. Ukisikia utalala chini, utalala chini. Tumwambie Mungu, nisaidie kabla giza haiyakuja, hivi vivuli vya jioni vyenye kurefuka vinikute kwenye msingi. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunainama uinuke, tunanyamaza mbele yako, tunashuka sisi kanisa la Nayoti, wadogo wa wadogo katika mji ya Bukavu. Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo, wewe usomaye mioyo, wewe usomaye roho zetu, wewe usomaye maisha yetu, tunalia kwako, utushike mkono. Tunarudi kwako wewe ambaye ni msingi, tunarudi kwako wewe jiwe kuu la pembeni, tunarudi kwako wewe usomaye roho na viuno vyetu. Tujalie neema, tujalie neema Baba, tujalie neema. Tunatamani utupe tena kibali ya kurudi kwenye msingi wako. Kanisa hili, baraza yetu, mashemasi, uinjilisti, kwa ya amani, kwa ya neema, kwa ya makerubi, kwa ya Penueli, Ekodi Dimanche, departement ya wababa, ya wamama, ya vijana, ya maombi, maselile zetu, vijiji vyetu, na vinua kwako, uturudishe. Tumerudi katika mikono yako, utupokee tena kwenye ule msingi ulio imara. Miguu yetu Baba imesimama karibu na wewe, karibu na wewe. Utusogeze tena, utupandishe kwenye msingi wako, tujengwe juu ya hili jiwe kuu la pembeni. Utujalie neema kurudilia asili ya nguvu zetu, turudie upentekoste wetu Baba. Oh, utujalie neema, utujalie neema. Ninawaombea hata watoto wetu ambao wameenda nchi zingine za mbali, wasaidie wasitoke kwenye msingi. Hata watoto wetu wenye wataolewa wanatoka mai kanisa kwendea kanisa ingine, kwendea shirika lingine. Baba, wasaidie wasitoke kwenye msingi, Nyingine kwenda kutumika fasi nyingine. Leo kama kuhani wako ninawaombea kabla ya wakati, uwasaidie wasitoke juu ya msingi. Kila leo Baba, wabaki juu yako, wabaki juu ya jiwe hili, wabaki. Yesu Bwana. Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu. Neema hii ninaiomba, neema hii ninaiomba kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awatendee hivyo na kuzidi.